Number 10.
Isaya ni mlango wa 3, tutasoma hapo mstari wa 10.
It is another good verse that we are going to memorize.
Ni mstari mwingine mzuri sana ambao tutaweka katika kumbukumbu.
Isaiah chapter 3, verse number 10.
Isaya ni mlango wa 3 mstari wa 10, na Biblia yasema,
And the Bible says, "Tell the righteous it will be well with them,
waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri,
for they will enjoy the fruit of their deeds."
kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Tell the righteous it will be well with them,
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri,
for they will eat the fruit of their deeds.
kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
If you read from another fashion, like the English Revised Version, it says, "Say to the righteous
Ukasoma katika tafsiri nyingine yasema, hebu nena ama waambie wenye haki
that it shall be well with them,
eti itakuwa vema kwao,
for they shall eat the fruit of their doings."
kwa kuwa watayala matunda ya matendo yao.
I like this fashion, the English Revised Version,
Napenda tafsiri hii,
which says, "Say ye to the righteous
eti sema hivi kwa wenye haki,
that it shall be well with him,
eti itakuwa vema kwake,
for they shall eat the fruit of their doings."
kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Now I want you to turn to the person next to you
Sasa nataka umgeukie jirani,
and tell them, say to the righteous,
mwambie, sema kwa mwenye haki,
it shall be well with him,
itakuwa vema kwake,
for they shall eat the fruit of their doings.
kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
This verse, it is a bit confusing when you read it,
Andiko hili ama mstari huu ni kama unachanganya kidogo unaposoma,
because it mixes plural and singular.
sababu ni kama inachanganya umoja na wingi.
When we talk of the righteous, it shall be well with him.
Tunapozungumza kuhusu huyu mwenye haki, yasema itakuwa vyema kwake,
Then it says, because they shall eat the fruit of their doings.
kisha yaendelea kusema kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
In other words, although the Lord is speaking to all of us,
Ni kana kwamba hata kama Mungu anatuzungumzia sisi wote,
He is also speaking to you individually.
anakuzungumzia wewe binafsi.
So the Lord may be speaking to all of us,
Na kwa hivyo Bwana aweza kuwa anatuzungumzia sisi wote,
but this message is for you individually.
lakini ujumbe huu ni wako wewe binafsi.
And the Lord is saying, say to the righteous,
Na Bwana anasema mwambie mwenye haki
it shall be well with him.
itakuwa vema kwake,
It shall be well with you.
itakuwa vema kwako,
For you shall eat the fruit of your doings.
kwa kuwa utakula matunda ya matendo yako.
The life that we are living today,
Maisha ambayo tunaishi siku ya leo,
sometimes we become very discouraged.
wakati mwingine tunashushika moyo sana.
Most of the time because of the work that we do.
Wakati mwingi ni kulingana na kazi ambazo tunafanya.
If it is, there are those people who are in civil service,
Kwa wale watu ambao ni watumishi wa serikali,
sometimes you become so discouraged
wakati mwingine unashushika moyo sana
and you feel like there is a lot of noise.
na unahisi kana kwamba kuna kelele nyingi sana.
I was listening to this Secretary General of the Kenya National Union of Teachers.
Nilikuwa namsikiza huyu katibu mkuu wa walimu wa chama cha walimu,
And I know there are teachers here.
na najua hapa kuna walimu,
And when he was speaking, he was speaking with a lot of frustration.
na alipokuwa akizungumza akawa anazungumza na uchungu mwingi,
And
Yako ndani ya walimu,
you would see the depth of frustration.
ungeona undani wa uchungu ambao wanapitia.
And sometimes you feel like these people, they have reached the end of themselves.
Na wakati mwingine unahisi kana kwamba watu hawa wamefika miisho yao.
I do not know whether they will make good their threat.
Sijui kama mambo ambao wametahadharisha watayafanya, sijui.
I do not know. But one thing I know is that he speaks with a lot of pain
Lakini jambo moja najua ni kwamba alizungumza kwa machungu sana, na ni kama ameshushika moyo sana.
and a lot of frustration. If you look at the situation in Kenya,
Ukaangalia katika hali ambapo tuko katika Kenya,
there are people who are wallowing in a lot of riches
kuna watu wako ndani ya pesa nyingi
and they are enjoying.
na wanafurahia.
You open the newspaper, you hear of people who are selling gold.
Unafungua magazeti unapata watu ambao wanauza dhahabu
And people who are very rich.
na watu ambao ni matajiri sana.
When you look at the age of those guys that are that rich,
Ukatazama miaka ya wale watu
and you just consider that you have been working for a while,
na uone uhesabu ya kwamba umekuwa ukifanya kazi kwa muda.
sometimes you feel like life is unfair.
Wakati mwingine unaona ni kama hakuna haki katika maisha.
Why is God allowing these people to enjoy
Kwa nini Mungu amewakubali watu hawa wafurahie
at the expense of the others?
katika wakigharamia watu wengine?
When I look at the engineer here, the way he works,
Akanitazama vile nafanya kazi.
there was a time I was sympathizing with him.
Kuna wakati akawa mchungaji ananihurumia.
He could crisscross the whole country
Ilikuwa ninatembea Kenya nzima,
until there was a time his back refused or kind of surrendered
hata siku moja mgongo wangu ukakataa kazi.
and became very frustrated.
Sasa ikawa nina uchungu mwingi
And he is still struggling.
na bado nang'ang'ana.
He cannot ride a helicopter
Sina helikopta
from Embakasi to this place.
kutoka Embakasi kuja hapa.
But sometimes you hear a guy will charter a helicopter from Nairobi to Kitengela.
Na kuna wakati kuna jamaa atachukua helikopta kutoka Nairobi kwenda Kitengela.
Then sometimes you feel like the world is unfair.
Na wakati mwingine unahisi kana kwamba dunia hakuna haki.
Look at the corruption that is in the country.
Hebu tazama ufisadi ambao uko katika nchi hii.
And you look around and you see how people are doing things.
Utazame uone vile watu wanafanya mambo.
You just try to compare yourself with the age mates.
Ujaribu kujilinganisha na watu wa rika lako.
Sometimes even you are afraid to go to those social gatherings
Wakati mwingine hata unaogopa kwenda katika mikusanyiko ya watu
because of what they say.
sababu ya yale mambo ambayo wanasema
And they talk of great things that they have done.
na wanazungumza kuhusu mambo makubwa ambayo wamefanya.
And sometimes you ask yourself,
Na wakati mwingine unajiuliza,
what hour is that I was born?
je, mimi nilizaliwa katika lisali gani?
You are almost cursing the day you were born.
Ni kana kwamba unalaani siku ambayo ulizaliwa,
Because you struggle so much.
sababu unang'ang'ana sana,
But things are not just coming out the way others are talking about.
lakini ni kana kwamba mambo hayafanyiki kama jinsi yanafanyika kwa watu wengine.
But I have come to declare today,
Lakini nimekuja kutangaza siku ya leo,
it doesn't matter what you are feeling.
haijalishi unahisi nini,
The Holy Spirit is saying,
Roho Mtakatifu asema
it shall be well with you.
itakuwa vyema kwako.
And even before I continue, I would want to encourage you with words in Psalms 37.
Hata kabla niendelee, ningetaka kukupa moyo na katika Zaburi 37.
Psalms 37.
Zaburi 37
It is the Psalms of David.
ni Zaburi ya Daudi.
And the Psalms of David, Psalms 37,
Zaburi ya Daudi 37.
it says,
Usiwahusudu wafanyayo ubatili,
That works unrighteousness.
wafanyao ubatili,
For they shall soon be cut down like grass,
maana kama majani watakatika mara,
and wither as the green herb.
kama miche mbichi watanyauka.
I like verse number 3.
Mstari wa 3 naupenda,
And it says, trust in the Lord
umtumainie Bwana ukatenda mema, ukae katika nchi,
and do good. Dwell in the land and follow after faithfulness.
upendezwe na uaminifu.
Delight also in the Lord,
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
and he shall give thee the desires of thine heart.
naye atakupa haja za moyo wako.
Commit thy way unto the Lord.
Ukabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie,
Trust also in him, and he shall bring it to pass.
naye atafanya.
I like what I am reading.
Mimi napendezwa na kile nasoma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to repeat from verse number 3.
Nataka kurudia kutoka mstari wa 3.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
From verse number 3.
Kutoka mstari wa 3,
And as I read it, you should be saying amen.
na nikisoma useme amen.
Trust in the Lord.
Umtumainie Bwana.
Say amen.
Amen.
Trust in the Lord and do good.
Amen. Amen.
Dwell in the land.
Amen.
Follow after faithfulness.
Amen.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Amen. Amen.
Commit thy ways unto the Lord.
Amen.
Trust also in the Lord, and he shall bring it to pass.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So the Bible says we trust in the Lord.
Na kwa hivyo Biblia yasema tumtumainie Bwana.
And this word that says, fret not.
Na jambo hili lasema usikasirike.
Fret not.
Usikasirike.
Do not be angry.
Usikasirike.
With the way, another version of the Bible, the contemporary English version, it says, do not be annoyed
Tafsiri nyingine yasema usikasirike
by anyone who does wrong.
kwa mtu yoyote ambaye anafanya mabaya.
And it continues to say, do not and don't envy them.
Usiwatamani,
Because sometimes we become angry
sababu wakati mwingine tunakasirika
when we see the wrong people prosper.
tunapoona wale watenda mabaya wakinawiri.
But the Bible says they will soon disappear like grass.
Lakini Biblia yanasema kama majani watanyauka, watapotea.
So do not be envious of them.
Na kwa hivyo usiwatamani.
But the Lord tells us to do good
Lakini Bwana anasema tutende mema na tumwamini,
and to trust in Him. Because this is what we should do.
sababu hivi ndivyo tunastahili kufanya.
Because if you become envious of evildoers,
Sababu ukiwatamani wale watenda mabaya,
anger brings pains in us.
yule hasira huleta uchungu ndani yetu.
And that pain, we call it psychic pain.
Na uchungu ule kwa Kiingereza unaitwa psychic pain, unaingia mpaka akili.
It is pain that goes to our minds.
Ni uchungu ambao unaingia mpaka katika mafikara yetu.
And when it is allowed,
Na inapoachiliwa
it can easily become dangerous to your health.
yaweza kuwa ni hatari hata kwa maisha yako.
But what we should do
Lakini kile tunastahili kufanya
is to trust in the Lord
ni kumwamini Bwana na tufanye mema.
and do good. And the Bible says we dwell in the Lord, in the land.
Na Biblia yasema tukae katika nchi.
Praise the Lord. And we continue to be faithful.
Amen. Na tuendelee kuwa waaminifu
And we delight ourselves in the ways of the Lord.
na tujifurahishe katika njia zake Bwana,
Because the Lord has promised to give us the desires of our heart.
sababu Bwana ametuambia atatupatia haja za moyo wetu.
Commit your way to the Lord
Uikabidhi njia zako kwake Bwana, pia umtumainie naye atafanya.
and trust in Him, and He will act. My word today
Nataka
Shall be well with you.
Neno letu leo ni kwamba itakuwa vema kwako,
It shall be well with your life.
itakuwa vema kwa maisha yako.
Can you tell the person next to you, it shall be well with you?
Mwambie jirani, itakuwa vema kwako, itakuwa vema kwako.
It shall be well with you. Sometimes I like when we are doing these declarations,
Wakati mwingine napendezwa ambapo tunatangaza mambo haya,
we stand up on our feet.
tusimame kwa miguu yetu.
And the evangelist Sammy started with these declarations.
Na mwinjilisti alianza kwa matangazo haya.
Let's stand up on our feet.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
And I want you to face somebody
Nataka umtazame mtu na umwambie,
and tell him or her, it shall be well with you, engineer.
it shall be well with you, Bishop.
Tell them, tell somebody,
Hebu mwambie, it shall be well.
it shall be well with you.
It shall be well with you.
It shall be well with your family.
It shall be well with your family.
It shall be well with your health.
It shall be well with your health.
It shall be well with your children.
It shall be well with your children.
It shall be well with your business.
It shall be well with your business.
It shall be well with you.
It shall be well with you.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
It shall be well.
It shall be well.
Say it shall be well.
It shall be well.
Now confess it shall be well with me.
Sasa tangaza itakuwa vyema kwangu,
It shall be well with my health.
itakuwa vyema kwa hali yangu ya kazi, itakuwa vyema kwa mume wangu,
It shall be well with my husband. It shall be well with my wife.
itakuwa vyema kwa mke wangu,
It shall be well with my children.
itakuwa vyema kwa watoto wangu,
It shall be well with my job.
itakuwa vyema kwa kazi yangu,
It shall be well with me.
itakuwa vyema kwangu,
It shall be well when I go to sleep.
itakuwa vyema nikienda kulala,
It shall be well when I rise up in the morning.
itakuwa vyema nitakapoamka asubuhi,
It shall be well even as I walk along the way.
itakuwa vyema hata nikitembea njiani,
Even when I go to work,
hata nikienda kazini, itakuwa vyema kwangu, itakuwa vyema kwangu,
it shall be well with me. It shall be well with me. It shall be well with my foot.
itakuwa vyema kwangu.
Even when it gets to the stomach,
Hata chakula ikiingia kwa tumbo itakuwa vyema.
it shall be well. Hallelujah.
Haleluya!
Greet somebody and say, it is well.
Salimia mtu mwambie ni vyema, ni vyema kwangu, ni vyema kwa nafsi yangu, ni vyema kwa nafsi yangu.
It is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Yes, I want us to declare that it shall be well with our church.
Hebu tutangaze, itakuwa salama kwa kanisa yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we are going to declare, we shall say it shall be well with the full gospel churches of Kenya.
Na tutatangaza itakuwa salama kwa kanisa ya Full Gospel.
Say it shall be well with the full gospel
It shall be well with the Full Gospel Churches of Kenya.
churches of Kenya. It shall be well with our bishops.
Itakuwa vyema kwa mabishopu wetu,
It shall be well with our pastors.
itakuwa vyema kwa wachungaji wetu,
It shall be well with our elders.
itakuwa vyema kwa wazee wa kanisa,
It shall be well with our deacons.
itakuwa vyema kwa madikoni wetu,
It shall be well with our departmental leaders.
itakuwa vyema kwa viongozi wa department,
It shall be well with the members of the church.
itakuwa vyema kwa washirika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I want us now to declare that it shall be well with this church of Kiambu.
Nataka tutangaze sasa, itakuwa vyema kwa kanisa hili la Kiambu.
We are declaring it now.
Tunaitangaza sasa,
It shall be well with this congregation.
itakuwa vyema kwa kanisa hili,
Yes, somebody and tell them it shall be well with us here.
itakuwa vyema kwetu hapa sasa, itakuwa vyema kwetu sasa.
It shall be well with us here. We are going to enjoy showers of blessing
Tutafurahia hapa,
because it is well with us.
ni salama kwetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, it shall be well with us.
Itakuwa vyema kwetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Say it shall be well with us.
Itakuwa vyema kwetu.
Hold somebody's heart and you say it shall be well with us.
Hebu shika mwambie itakuwa vyema kwetu, itakuwa vyema kwetu, ni vyema kwetu, ni salama kwetu katika jina la Yesu.
It shall be well with us, brothers. It is well with us. It is well with our souls. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, ni vyema kwetu.
It is well with us.
Our country.
It shall be well with our country.
It shall be well with the leaders of our country.
Itakuwa salama kwa viongozi wetu.
It shall be well with our president.
Itakuwa ni salama kwa rais wetu.
It shall be well with the deputy president.
Itakuwa ni salama kwa deputy president.
It shall be well with our governors.
Itakuwa ni vema kwa gavana wetu.
It is well with the members of parliament.
Ni vema kwetu kwa wajumbe.
It is well with our judiciary.
Itakuwa vema kwa judiciary wetu.
It is well with our security system.
Hata ulinzi wetu utakuwa ni salama.
It is well with our economy.
Ni kwa uchumi wetu ni salama.
We shall eat the fruits of our labor.
Tutakula matunda ya matunda yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Kenya, we shall eat the fruits of our labor.
Kenya tutakula matunda ya matunda yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. This is our country.
Hii ndio nchi,
Say, this is our country.
hii ndio nchi yetu.
Kenya is our country. Noah found favor with the Lord.
Lakini Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana.
He was a righteous man.
Alikuwa mtu mwenye haki,
And God had mercy on Noah.
na Mungu akamrehemu Nuhu,
And in the midst of his wrath, his anger,
na miongoni ama katikati mwa hasira yake
he was ready to save Noah.
alikuwa tayari kumwokoa Nuhu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says Noah was righteous.
Na Biblia inasema Nuhu alikuwa mwenye haki.
And another person whom even the Bible records of his righteousness
Na kuna tafsiri, kuna mtu mwingine ambao Biblia yazungumza kuhusu haki yake ni Job.
is Job. I believe when God was giving a testimony,
Kuna siku moja Mungu alikuwa akitoa ushuhuda.
because God was giving a testimony,
Mungu alikuwa anatoa ushuhuda
and the testimony that he was giving, he was giving his testimony to the devil.
na alikuwa akitoa ushuhuda wake kwa shetani.
You are not getting what I'm saying.
Hawajielewi.
Uliza mwenzako, unasikiliza vizuri?
Ask your neighbor, are you listening?
Mungu alikuwa akitoa ushuhuda.
God was testifying.
Alikuwa anatolea nani ushuhuda?
He was testifying on behalf of who?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He gave a testimony
Akatoa ushuhuda
and he asked the devil,
na akamuuliza shetani,
Je, have you seen my righteous man?
je, umemuona yule wangu mwenye haki?
So Job was a righteous man.
Na kwa Ayubu alikuwa mwenye haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the devil wanted to contest this.
Na shetani alitaka kukiri hii,
And he was saying, God, what you are saying is not true.
akamwambia Mungu, yale ambayo unasema si ya ukweli.
Job is not righteous for nothing.
Ayubu si eti yeye ni mwenye haki hivi hivi tu.
In other words, Satan was telling God,
Ama kwa njia nyingine, shetani alikuwa akimwambia Mungu,
you have bribed Job.
wewe kana kwamba umempatia Ayubu kitu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Job is not only righteous,
Ayubu si eti ni mwenye haki bure tu, ni kwa sababu kuna kitu umempatia.
but it is because you have bribed him. You have given him a lot of wealth.
Ukampatia utajiri mwingi,
You have given him children.
umempatia watoto,
You have given him good health.
umempatia hali nzuri ya afya.
That one of these things that you have given him,
Hebu guza moja ya hizi ambazo umempa,
and he will curse you at your face. He will curse you.
na atakulaani.
But God had a testimony
Lakini Mungu alikuwa na ushuhuda
that Job was a righteous man.
eti Ayubu alikuwa mwenye haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Does God have your testimony?
Sijui kama Mungu ana ushuhuda wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako, Mungu anaweza kukutolea ushuhuda.
Just ask your neighbor, can God testify?
So God was giving a testimony.
Na kwa hivyo Mungu alikuwa anashuhudia.
And he was saying Job is a righteous man.
Alikuwa anasema Ayubu
Here, this is what I want to say and to clarify.
Na hapa ndipo nataka kuweka wazi,
Riches do not make one unrighteous.
eti utajiri si eti unamfanya mtu asiwe mwenye haki.
You can be rich
Waweza kuwa tajiri na mwenye haki.
and righteous. Mwambie mwenzako, you can be rich
Tell your neighbor, waweza kuwa tajiri na mwenye haki.
and righteous. So sometimes when we hear, sometimes we interpret the Bible wrongly.
Wakati mwingine tunapotafsiri Biblia vibaya,
When the Bible talks of it is easy for a camel to go through the nail's eye, I think the needle's eye,
wakati Biblia yasema eti ni rahisi ngamia kuingia katika tundu la sindano
than a rich man.
ukulinganishwa na tajiri.
You can be rich
Waweza kuwa tajiri na uwe mwenye haki.
and be righteous. Furthermore, no one is poor here.
Ama kwa kweli hapa hatuna maskini.
Masikini wainue mikono hapa.
Wale may the poor raise up their hands.
Kuna mtu maskini hapa?
Do we have poor people here?
Kama matajiri hawawezi kwenda mbinguni, sisi zote tungeenda wapi?
If the rich cannot,
Kuzimu, si ndio? Kwa sababu because we are
sababu sisi wote ni tajiri.
all rich.
Sisi wote ni tajiri.
Salimia tajiri mwenzako.
Say hi to your fellow rich person.
Nisalimie engineer, tajiri mwenzako. Salimia, salimia. But what the Bible says,
Lakini kile Biblia inasema,
what the Lord is looking for is for righteousness.
kile Mungu anatafuta ni haki.
And he said, tell the righteous,
Mwambie mwenye haki,
it shall be well with you.
itakuwa vema kwako.
So Job was a rich man.
Na kwa hivyo Ayubu alikuwa tajiri,
He prospered.
alinawiri.
Even the Bible says he was a leader
Biblia inasema alikuwa ni kiongozi katika kijiji chake,
in his village. And God gave a testimony.
na Mungu akashuhudia.
You don't have to be corrupt.
Si lazima uwe corrupt ama mfisadi,
Even if you have a possession,
hata kama una nafasi kubwa, waweza kuwa mwenye haki.
you can be righteous. Simwambie mwenzako, you can be righteous.
Tell your neighbor, waweza kuwa mwenye haki.
Righteousness is deliberate.
Kuwa mwenye haki ni makusudi.
I like this English.
Napendezwa na Kiingereza hiki.
Simwambie mwenzako, righteousness is deliberate.
Kuwa mwenye haki ni makusudi,
And you can make a decision
na waweza kukata kauli, kusimama.
to stand. Bwana asifiwe.
Amen.
Simwambie mwenzako, you can make a decision
Tell your neighbor, waweza kukata kauli,
to stand a righteous person.
kusimama mtu mwenye haki.
Do not be envious of evildoers,
Usiwatamani ambao wanafanya mabaya,
because there is fullness of time.
sababu kuna utimilifu wa wakati.
If that which you have been desiring has not come to you,
Kama kile ambacho umekuwa ukitamani hakijafika, baki ukiwa mwenye haki.
remain righteous, trust in the Lord,
Hebu mtumainie Bwana
and wait for the fullness of time.
na ungojee utimilifu wa wakati.
Don't sell fake gold.
Usiuze dhahabu ghushi.
I like it now Kiswahili.
Kiswahili ni
Mwambie usiuze dhahabu ghushi ili utajirike.
don't sell fake gold.
Wait for the fullness of time.
Ngojea utimilifu wa wakati.
Salimia tajiri mwenzako na mwambie usiuse dhahabu ghushi.
Say hi to your fellow rich person. Usiuze dhahabu ghushi.
Wait for the fullness of time.
Ngojea utimilifu wa wakati.
Because the Bible says, tell the righteous,
Biblia inasema waambie wenye haki, itakuwa mema kwako
it shall be well with you, and you shall eat the fruit of your hands, of your labor.
na utakula matunda ya matendo yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Job was
Semekana kuwa mwenye haki,
And actually is quoted by another prophet.
ama kwa kweli ametajwa na nabii mwingine,
Is Daniel.
ni Danieli.
Daniel was a righteous man.
Danieli alikuwa mtu mwenye haki.
I do not have all the time to talk about Daniel. You can read for yourself.
Sina wakati wote kuzungumza kuhusu Danieli, waweza kujisomea.
But one thing we know, Daniel was a God-fearing man.
Lakini jambo moja twajua ni kwamba Danieli alikuwa mtu mcha Mungu
And he found himself in high places.
na akajipata katika maeneo makuu,
And we know how Daniel purposed in his heart
na tunajua vile Danieli aliamuru katika moyo wake
that he is not going to defile himself
eti hata jinajisi
with the king's portion.
na chakula cha mfalme,
And he decided
na akaamua ale majani ama mboga.
to eat vegetables. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When others were eating sausages.
Wengine walipokuwa wakifurahia masausages,
Simwambie mwenzako unaweza kula saladi, vegetables,
tell your neighbor you can eat vegetables,
and still be fat.
na bado ubaki wewe ni mnene.
Bwana asifiwe.
Amen.
If men become fat, or let me say, and it still be healthy.
Na itakuwa ni vyema kwako.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Can you tell the person next to you, you can eat vegetables
Mwambie jirani unaweza kula mboga na ubaki mwenye afya.
and remain healthy? Praise the Lord.
Amen.
Wacha watu waseme wewe unakula madharau. Wakisema wewe unakulaga madharau tu, ati madharau. Unajua wakati mwingine unapokula madharau unasema mimi nakulaga madharau.
You know when people eat vegetables, people think you're eating nothing.
Mwambie mwenzako unaweza kula madharau
Tell your neighbor you can eat vegetables and ubaki mwenye afya nzuri.
and remain healthy. Daniel purposed in his heart
Danieli akaamua katika moyo wake
that he is not going to defile himself.
hata jinajisi.
What do I want to say this morning?
Nataka kusema nini asubuhi ya leo?
Remain righteous.
Baki mwenye haki.
Do not compromise.
Wewe usijichanganye.
You shall eat the fruit of your labor.
Utakula matunda ya kazi ya mikono yako.
Praise the Lord.
Amen.
Daniel ate vegetables
Danieli akala mboga
and he found himself healthy.
na akajipata mwenye afya.
God promoted Daniel.
Mungu akamuinua Danieli.
People were against him,
Watu walikuwa kinyume chake, lakini alikuwa mwaminifu.
but he was faithful. He said, I cannot bow down to an idol.
Akasema siwezi kuinamia miungu.
He remained faithful.
Alibaki mwaminifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God delivered him.
Na Mungu akamkomboa.
You may be put in the den of lion because of your righteousness,
Waweza wekwa katika shimo la simba sababu ya haki yako,
but it shall be well with you.
lakini itakuwa ni salama kwako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuonewa
You people can be against you.
hata ufutwe,
People, you can even be sacked.
but the Lord is with you.
Lakini Bwana yu pamoja nawe.
Praise the Lord. The fact that you have lost that job
Amen. Kusema kwamba umefutwa kazi
does not mean that is the end of you.
si kumaanisha huo ndio mwisho wako.
Praise the Lord.
Amen.
Angalia mtu mwambie, it is not the end of you.
Look at your neighbor and tell them huo sio mwisho wako.
I usually talk with many ladies.
Kuna mara nyingi mimi huzungumza na kina mama wengi.
And they come to me, they tell me, now my boss, they want me to compromise so that I can get promotion.
Wananiambia sasa mkubwa wangu anataka nijichafue ili nipate mamlaka.
Say no to unrighteousness.
Sema la kwa dhambi.
Angalia mwenzako na umwambie, say no
Look at your neighbor and tell them, mwambie wasema la kwa kule.
to unrighteousness. Stand firm. Mwambie mwenzako, stand firm.
Simama imara. Simama imara
And you shall see the salvation of the Lord.
na utaona wokovu wa Bwana.
Si useme pengine atasikia sauti yako.
Mwambie
Stand firm.
simama imara.
See the salvation of the.
na utaona wokovu wa Bwana.
Don't compromise.
Wewe usijichanganye.
It may take long,
Yaweza kuchukua muda mrefu, lakini haujasahaulika.
but you are not forgotten. It may take long for you to secure a job,
Yaweza kukuchukua muda mrefu kabla upate kazi,
but don't sell yourself to the devil
lakini usijiuze kwa shetani.
in exchange of job.
Eti ndipo upate kazi.
Am I talking to somebody?
Nazungumzia mtu.
Praise the Lord.
Amen.
Wacha hiyo tenda iende.
Let that tender go.
Wacha hiyo business ipite.
Let that business go.
It shall be well with you.
Itakuwa vyema kwako.
Delay is not denial.
Kule kuchukua muda si eti umekataliwa.
Praise the Lord.
Amen.
Siguze mtu mwambie delay is not denial.
Guza mtu, tell them, kuchukua muda si eti ni kukataliwa.
My husband might have taken long to come,
Mume wangu labda amechukua muda kuja, lakini si eti nimekataliwa.
but I'm not denied. Praise the Lord.
Amen.
It may have been taken long,
Labda imechukua muda, lakini simama imara.
but stand firm. Praise the Lord.
Amen.
Because in the fullness of time,
Sababu katika utimilifu wa wakati Bwana atakuja.
the Lord will come. I was reading a certain issue that was trending.
Nilikuwa nasoma
Something that was trending
jambo ambalo lilikuwa linazunguka lina trend katika mtandao, katika social media.
in the social media. It was a confession of one of the celebrities. I'm not going to mention her, but you know her.
Ni mmoja wa celebrity alikuwa kikiri, sitamtaja.
Even she is displaying her bump.
Hata alionyesha baraka zake.
And because she has been married for 7 years,
Ameolewa muda wa miaka 7 sasa.
probably you have been seeing that, and a lot of bloggers were leading and the friends were leading terrorizing her and saying a lot of things.
Kuna walisema mambo mengi sana,
That she got married, never gets children.
eti akaolewa na hata kupata watoto.
Na sasa amekaonyesha katumbo yake kakiwa na kamtoto kanakapiana.
Na sasa kuna ishara ya mtoto anakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
It may take long,
Yaweza kuchukua muda, lakini haujasahaulika.
but you are not forgotten. Guza mtu mwambie sio forgotten.
Mwambie jirani haujasahaulika.
Si hata pengine walichongoa Elizabeth.
Labda they spoke against Elizabeth.
But then when the time came,
Lakini wakati ulipowadia,
Elizabeth gave birth to John the Baptist.
Elizabeth akamzaa Yohana Mbatizaji.
Sarah gave birth to Isaac.
Sarai akamzaa yule Isaka.
Peninnah was against Hannah.
Penina akamwingilia Hana.
But in the time of the Lord,
Lakini wakati wa Bwana, Hana akampata Samueli na watoto wengine wengi, sababu hakusahaulika.
Hannah got Samuel and many other children because she was not forgotten. Tell somebody, it shall be well with you.
Mwambie jirani, itakuwa vyema kwako, itakuwa vyema kwako.
It shall be well with you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My time is gone.
Wakati wangu umeisha,
But today was saying it shall be well with us,
lakini tuseme itakuwa vyema salama kwetu,
and it shall be well with the righteous.
na itakuwa vyema kwa mwenye haki.
We shall stand firm, and we shall see the salvation of the Lord.
Tutasimama imara na tutauona wokovu wa Bwana.
Stand up on your feet.
Hebu simama kwa miguu yako, haujasahaulika, haujasahaulika.
You are not forgotten. You are not forgotten. God knows you.
Mungu anakujua.
Remain righteous.
Hebu baki mwenye haki,
Do not be envious of evildoers,
usiwatamani wafanya mabaya,
but trust in the Lord and do good.
lakini mtumainie Bwana na ufanye vyema.
Remain in the land.
Baki katika nchi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simwambie mwenzako, remain in the land.
Tell your neighbor, baki katika nchi,
That is in the land of the righteous.
katika nchi ya wenye haki,
And you shall see the salvation of the Lord.
na utauona wokovu wa Bwana.
And when the Lord does it,
Na Bwana akiifanya,
you will forget all your pains.
utasahau uchungu wako wote.
It is well with you.
Ni vyema kwako, ni salama na nafsi yako, ni salama na familia, ni salama
It is well with your soul. It is well with your family. It is well with your business.
Lord for